Mianya yenye neema, watu wanaona vyema, Bwana huninyeshei. Na mimi, na mimi, Bwana huninyeshei. Baba yetu Mungu mtakatifu, kwa vile imekupendeza leo tena tuweze kuyasikia maneno yako, nasi tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ili awe na kila mmoja anayesikiliza na anayetazama. Tunatamani ukatunyeshee mvua njema ili neema hiyo itushukie na sisi pia, maana wewe ni Mungu uwezaye yote. Basi ukatutendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo, siku ambayo tunaendelea na ushindi hatimaye. Tunafurahia sana kupata feedback mbalimbali za watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana, lakini hasa inafurahisha unaposikia watu wamechukua hatua. Maana haya masomo sio masomo ya kusikiliza tu, lakini ni masomo ya kuchukua hatua. Hoja ya afya, kama utakuwa umenigundua, nilichukulia muda mrefu zaidi huenda ikilinganishwa na masomo mengine. Tuligawanya katika hatua zipatazo kama tatu. Kwa nini? Ni kwa sababu afya ya mwili na afya ya kiroho vinapelekana pamoja. Huwezi ukachukua kimoja ukaacha kingine. Lakini kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo, nitoe shukrani za dhati kwa watu wote ambao walituunga mkono katika programu ya leo ya kwenda kuwaona wenye changamoto za magonjwa na mahitaji mbalimbali katika hospitali ya Bugando. Haleluya. Haleluya. Hawa watu wabarikiwe sana. Tulipata misaada kutoka maeneo mbalimbali, na wengine tu ambao walisikia tukitangaza hapa, basi nao wakatupatia huo msaada. Kwa hiyo tuna appreciate sana kazi yao waliofanya. Pastor Majenga alikuwa ndiyo kiongozi wetu, ametuongoza katika safari hii yote na tukarejea salama. Mungu awabariki sana. Ripoti yake huenda mtaiona, lakini vitu ambavyo vimetolewa ni vingi. Nadhani ni takriban kama milioni 1 na kitu hivi na zaidi niseme. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kukipuuza, ni kitu cha msingi sana. Daudi ni kati ya watu ambao nimeendelea kuwataja kwamba si watu wa kawaida. Ukitazama maisha yake jinsi yalivyo, ni maisha ambayo yanavutia. Ni maisha ambayo yamejaa vitu vya msingi katika maisha yetu pia. Ni maisha yaliyojaa ushindi, lakini pia na kuanguka. Ni mtu ambaye tukikaa naye meza moja tunaweza kuongea lugha ambayo tunafanana. Haleluya. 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 Ukikutana na mtu ambaye yeye hajawahi kupitia uzoefu kama wa kwako, hamwezi kuelewana lugha. Ni rahisi zaidi kwa mtu aliyeathirika na tatizo fulani kumshauri mwathirika mwenzake kuliko ambaye hajaathirika. Daudi anakaa katika kiti ambacho tunaweza tukakaa tukamsikiliza, maana yeye anatusimulia habari ambazo na sisi tunazipitia. Lakini Daudi anamalizia na sentensi moja: katika mapambano yote niliyopambana, ushindi hatimaye. Anaonekana akiwa ni jasiri ambaye anajua kupambana na anashinda vizuri kabisa. Mchungaji Semba ametuambia habari ya mtazamo wa kiuchumi, eh? Wangapi walikuwepo wakati somo linafundishwa? Wangapi mtazamo umeshaanza kubadilika? Sasa sikia nikwambie.
Usije ukafikiria kama vile mimi na mchungaji Semba leo tulikaa tukapanga pamoja masomo na sisi tumeshangaana hapa hapa. La kwake ni mtazamo wa kiuchumi, la kwangu ni mtazamo wa Daudi na Sauli. Na hawa watu wawili, Daudi na Sauli, ni vichwa viwili tofauti, yani sawa na kifo na usingizi. Huwezi ukavichanganya pamoja vikakaa. Katika hii dunia kuna vitu vya msingi ambavyo lazima uvizingatie. Huenda vingine mwishoni mwa somo kabisa nitaviongelea. Kuna mambo katika dunia hii hutakaa uyabadilishe, ila itakubidi uyakubali. Haleluya. Yaani asikupe msongo, hutakaa uyabadilishe, itabidi uyakubali. Mfano, mume uliye naye, mke uliye naye. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Ni wako na uliapa ukasema hata kifo kitakapo. Alafu kuna kasentensi unakasahau kanasema kwa shida na kwa sasa. Shida siku ile hawaanalyze vizuri, waanze kuonyesha hizo shida ndio zipi na raha ndio zipi. Sasa kuna saa unatendewa mambo ambayo kikanuni na kibiblia hayaruhusu talaka, ila yamekuwa kero. Ni wa kwako, beba msalaba wako. Sijui mimi kuona hii kichekesho cha mtu mmoja ambaye wanasema aliwahi nyumbani kwake, akamchukua mkewe, akamnyanyua. Mke akamuuliza, "He, leo mbona unaninyanyua namna hujawahi kuninyanyua?" Akasema, mchungaji ndo ametuambia tunyanyue matatizo yetu kwa Mungu. Sikia, katika hii dunia kuna mitazamo miwili tu, chanya na hasi, basi hakuna mwingine. Nimesema iko mingapi? Chanya na nini? Basi. Kwa hiyo usije ukadhani kuna zaidi ya hapo, hakuna katikati. Sasa kuna msemo mmoja ambao naukosea Kiswahili chake. Kuna mzee mmoja alinisikiliza wakati nafundisha masuala ya afya kule katika milima ya Upare. Kwa hiyo nikaongea habari ya pressure inayopanda na pressure inayoshuka. Baada ya pale akanivuta pembeni. Sasa natafuta Kiswahili chake, maana neno la Kipare ndio ninalijua. Habari ya kwako. Akaniambia, nimesikia unasema kuna pressure inapanda na kuna inayoshuka. Hakuna ambayo inaenda hivi. Yaani kwa Kipare tunasema tehenaye chama chama. Yaani ambayo inapita hivi hakuna. Nikamwambia ziko ngapi? Mbili. Na hii dunia ina vitu viwili, kuna chanya na nini? Na hasi. Inategemea wewe mwenyewe jinsi ambavyo unachukulia ya mambo. Sikia. Agosti 5 mwaka wa 2010 kuna tukio lilitokea. Wachimbaji wa madini wapatao 33 kule Chile walikwama futi takribani 2300 chini. Sasa kaa mkao mzuri ili uelewe hizo futi zikoje kwanza. Samahani kwa swali langu, maana najua huenda likakwaza mmoja, ila nimetangulia kuomba samahani. Wangapi katika maisha yao waliwahi kupanda ndege? Nyosheni tu, sio vibaya, nyosha tu, nina swali nataka nikuulize, nyosha tu. Haya, ukweli uko hivi, siku ya kwanza wewe kupanda ndege, umenielewa eh? Siku ya ngapi? Ya kwanza kabisa. Tena itokee bahati, huenda ulipanda ndege kubwa, una nafuu. Wewe nakuambia una nafuu. Mwenzako mimi nilianza kupanda vile vidogo ambao kinaingia abiria wanne. Kwa hiyo mko pale, alafu mimi nikapata siti ya co-pilot. Kwa hiyo naona kule mbele. Mawazo yanayokuja si kwamba tutafika, hayaji. Yaani yale mazuri tutafika salama, hayaji. Yanayokuja sana mawazo ikidondoka. Ufikiri vitu vingine kwamba Ikidondoka itakuwaje? Sasa futi 2300 wewe uzisikie, ni urefu ambao ndege inapanda. Sasa wenzako walikuwa chini hizo futi chini na wakakwama huko 33. Hii habari ilirindima kila mahali. Kuna bwana mmoja anaitwa Louis. Baadaye akirekebisha mitambo yetu utaona. Louis nilimpenda sana huyu bwana. Alipona wenzake wote wameanza kupata pressure, yeye peke yake alikuwa na mtazamo sahihi. Alikuwa ni kiongozi wao. Cha kwanza akamwambia msiogope, maana wengine tayari wameshaanza kupata pressure. Na nikwambie kuna baadhi ya vitu vinatokea kwenye mwili wako, ukivichunguza vizuri ni woga, wala hakuna kitu kingine, ni woga tu. Sasa ukishaanza kupata woga unaweza ukashangaa mambo hayaendi. Akamwambia tulieni, tulieni, msio na wasiwasi. Ehe, tufanyeje? Akasema fuateni kauli yangu. Sasa wote mwende sehemu fulani, nitawaongoza sehemu ya kwenda. Ni sawa na ukafika eneo ambalo watu wamepata ajali. Cha kwanza, wewe ambaye sio muoga unatakiwa kuwatuliza watu. Haleluya, haleluya. Alipotuliza Louis, akafanya mambo yafuatayo ambayo niliyapenda sana. Akawapeleka katika eneo ambalo kuna hewa ya kutosha. Mara nyingi ukiwa umepanic unakosa majibu. Mishipa yote ambayo inatoa majibu inafunga. Ndio maana tunatoa onyo kabisa siku zote, ukiwa kwenye gari na pakatokea yani dharura ya ajali yoyote, acha kupanic, tuliza mawazo kwanza. Maana ukituliza mawazo ndipo unapata jawabu kwamba ufanye nini. Ukiwa umepanic unaweza ukaamua sasa ngoja ukimbie, na wanaokufa wengi ni ambao wanakimbia. Hapo una gari hiyo inaenda, natokea dirishani. Sasa kule unakoenda ndipo inapolalia. Sikiliza. Louis akawatuliza. Akawaambia tulieni, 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 msiwe na wasiwasi wote. Watu wakatulia. Nitawaongoza nini cha kufanya. Watu wakatulia kabisa. Wakawa eneo ambalo wanapata hewa ya kutosha, lakini walikaa muda mrefu. Sikiliza, baada ya muda ilionekana kwamba hawa watu walipoteza kilo takriban 8. Kilo ngapi? Sasa kwa wale ambao mko kwenye kampeni ya punguza uzito, si unajipongeza? Wow, bora. Sasa utajiuliza maswali, hivi kulikuwa na faida gani? Utaona faida yake hapo baadaye, kwa nini walipungua uzito. Ilipofika Agosti 22, walibahatika kuchimba kwa kutumia mashine maalum watu walioko nje, maana kushuka futi zote ni kazi. Wakachimba vizuri, wakafika mahali ambapo wale wachimbaji wapo. Ndipo mmoja akaandika karatasi, tuko salama wote 33. Akaibandika pale kwenye kile kidubasha ambacho kilitumika kuchimbia, kikafika kule, wakavuta kikaenda juu, wakasoma yale maandishi, watu wakashangilia kwamba kumbe bado wako hai. Sasa sikiliza, ndani kabisa mle walipo wale wenzetu ambao wamenasa kule ndani kabisa, hawajui yanayoendelea huko nje, lakini nje kuna watu walikuwa wanaomba kwa ajili yao. Nje kuna ndugu zao ambao wamepiga kambi pembezoni mwa mgodi wa madini, wanasubiria tu waambiwe kwamba wenzao wanatolewa siku gani. Lakini siku zote kuna watu walikuwa bize kuunda chombo ambacho kinaweza kushuka mpaka chini ili kiweze kuwaokoa. Kuna kijana mmoja alikuwa mle ndani. Kijana huyu ni wa ajabu sana. Kila wakati alipokuwa anaulizwa, nini kinakuvutia kupatia moyo ili urudi juu? Anasema nimemisi chakula anachopika mama yangu, natamani toke tu nikale chakula cha mama. Yaani hicho ndicho kinamtia moyo. Lakini baada ya siku 69 mashine iliyotengenezwa ikashuka. Iliposhuka wakaingia mmoja baada ya mwingine, na kila alipoingia, ngoja niende tu kwa haraka, huenda tutafika hapo katika hiyo mashine. Mashine maalum, wakaingia mmoja baada ya mwingine. Walipotoka, mwisho iligundulika kwamba Kama wasingelipungua kilo 8, wasingeliweza kufiti kwenye ile mashine. Haleluya. Kuna wakati Mungu anakuachia upite katika mambo fulani ili akutengeneze kwa ajili ya mambo yaliyo bora zaidi. Na wakati mwingine kibinadamu unaweza ukalalamika, lakini Mungu ana makusudio mema. Viongozi wa dini walikazana kuomba na kuwatia moyo, lakini kuna mtu mmoja ambaye amenishangaza sana. Huyu bwana akiwa kule ndani aliulizwa, ni kitu gani kinakuvutia unaendelea kukaa bila kufa? Anasema ni mtaalamu mmoja ambaye alishusha kifaa maalum ambacho niliona picha ya mke wangu wakati anajifungua. Wenzetu si mnaelewa eh? Sio kama huku kwetu. Jamaa anasema nilivyoona, anasema nikamtazama binti yetu mdogo ambaye amezaliwa. Anasema nikasema siwezi kufa mpaka nimlee. Mtazamo wake ukawa tofauti. Jimmy ndio huyo hapa. Yeye alikuwa anawaza chapati za mama yake, ugali, wali. Ndicho kitu ambacho kilimvutia Jimmy. Baada ya shida kama hii, baadaye ikawa ni furaha. Furaha ambayo si ya kawaida. Hebu sikiliza ndugu yangu, sikiliza vizuri. Mtazamo chanya ni nini? Ni kuona mambo katika uzuri, furaha, tumaini. Hiyo ndiyo maana ya mtazamo chanya. Angalia glasi ya maji. Kila mtu anaweza kuitazama hiyo glasi ya maji. Glasi ya maji hiyo ina maji nusu, lakini mtazamo wako unaweza kufanya hiyo glasi iwe hasi au iwe chanya. Haleluya. Tuanze na mtazamo upi? Chagueni wenyewe. Mtazamo chanya. Ukiwa umeshika nusu glasi ya maji, ukiwa na mtazamo chanya, utatazama hiyo glasi. Ninashukuru sana nimepata maji ya kunywa meupe mazuri. Wako watu ambao wanatamani maji kama haya hawana. Oh, mimi nina maji mazuri. Shh. Unakunywa. Mtazamo hasi. Yako nusu tu. Hivi atatosha ya kweli? Na hii yote nilionayo, hata ukianywa hayafiki popote. Maana tayari mtazamo uko tofauti. Sikia nikwambie, hii itakusaidia kwenye maisha. Ukijaribu kufanya kitu, ukasikia mtu anakuambia kwamba huwezi, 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 yule mtu anaongea mawazo yake, sio ya kwako. Kwa hiyo ni juu yako wewe kukubali mawazo yake. Ukikubali mawazo yake, mmefanana. Ukiyakataa, umekuwa tofauti. Stop kidogo. Kwa nini watu wengi katika maisha haya hawafanikiwi na wengine wanafanikiwa? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao hawafanikiwi kimaisha ni wanapenda kuwa photocopy. Hawawi original. Haleluya. Mnafahamu Wamasai? Mnafahamu Wamasai? Vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi tulipo Afrika ya Mashariki, ni kabila gani ambalo linatumika kama nembo ya kutangaza utalii Afrika Mashariki? Wamasai. Kwa nini wewe usipelekwe wewe? Utapelekwaje wakati umeshapoteza utamaduni wako hata huujui? Sikia. Wamasai asilimia kubwa wamekataa kuwa photocopy. Wakaamua kuwa original. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mimi nikiona mtu anaongea Kiswahili, alafu kile Kiswahili kina lafudhi ya kabila lake, nasema safi. Shida wengine wanaficha ficha, anaficha, anaficha, anajaribu kuficha. Hata akiongea Kiingereza anaongelea wenzako wanaongea vile, maana pua zao nyembamba, ya kwako ya Kibantu pana. Haleluya. Nimenunua kifaa kimoja kampuni inaitwa Amazon jana. Bahati mbaya wakati naangalia ile gharama walionikata nikawa sijaridhika, nikaamua kucancel. Nikapigia simu Amazon Marekani. Nikamwambia nahitaji bidhaa fulani muikate, nimeahirisha kuinunua. Yule akaanza kuniambia akaunti yako iko wapi tuifuatilie. Tukaongea, tukaongea, tukaongea. Mwisho yule dada akaniuliza swali moja. Akanambia unavyoongea Kiingereza chako kama Mwafrika. Nikamwambia ndio, tena mweusi. Akacheka. Sasa mimi sijakuuliza rangi. Nikamwambia ndio, mimi ni Mwafrika. Na mimi nikamuuliza kwa nini? Anasema nimesikia matamshi yako yana mahadhi ya Kiafrika. Akasema ninatamani sana kutembelea nchi ulipo. Uko wapi? Nikamwambia Tanzania, na tuna wanyama wa porini, sio wa kufugwa. Wapo wengi wa kutosha kabisa. Sasa sikia, kwa sababu wakati naongea naye sikuhitaji kuficha lafudhi yangu ya Kiingereza. Nilihitaji kuongea Kiafrika atambue mimi ni Mwafrika. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nimetoa huu mfano? Mtazamo hasi kuhusu taifa lako utakuharibu. Unaanza kujishusha, unaanza kuwa duni. Wewe ni mtu wa thamani sana. Haijalishi wewe ni kabila gani. Mshike mkono jirani yako. Mwambie kabila lako ni la thamani sana. Haleluya. Mtazamo. Angalia Daudi alivyokuwa. Samueli wa kwanza 30 fungu la 6. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya. Daudi anapopambana na kitu chochote ana mtazamo chanya. Yeye akiona jambo zito lolote lasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sauli akiona, angalia Samueli wa kwanza 28:5 uone yeye akiona inakuwaje. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Nilishawaambia, mtu akikwambia una moyo kama wa Sauli, mwambie nitake radhi. Unajua katika maisha kuna watu wanaona vitu hasi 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 hasi. Napenda sana kutoa mfano wa mtu ambaye nilimkuta wakati nachunga na nilimwomba ruhusa kutoa mfano wake, akaniambia tumia popote unapoenda. Nilienda kutembelea vichochoroni kabisa. Analalamika, mchungaji uniombee, uniombee. Hamna pesa. Nikamwambia hamna pesa eh. Sasa unafanya kazi? Anasema ajira hakuna. Unajua kuna kamdudu kanaitwa ajira. Ni kakirusi fulani hivi. Dawa yake itapatikana. Nikamwambia tangu nitembee nimekuja mpaka na kanyaga hapo kwako, sijaona kagenge kanyanya hata kamoja. Yaani tu watu wanauza nyanya, sijaona. Sasa kwa nini usiuze? Mtaji. Nikamwambia haya, sado moja ni shilingi ngapi? Akanitajia. Nikamwambia nitakupa. Sasa pasta, zikioza. Na mimi nikamuuliza swali, nikamwambia zikinunuliwa? Kwa nini usiwaze huu upande mwingine wa pili wa kununuliwa? Unakimbilia tu unawaza upande mwingine huu. Kama umenielewa nipungie mkono. Najua kuna wengine mmeanza kujikosoa hapa sasa hivi. Unaanza kufikiria habari ya kuanza shule, unaanza kuwaza ada nitatoa wapi? Nikikosa ada wakinifukuza? Kwani wewe ndio wa kwanza kufukuzwa? Kwani mambo yanaanza na wewe? Hapana, usiwe na mawazo kama ya Sauli. Haleluya. Warumi 8:28, angalia maneno ya Mungu jinsi yanavyosema. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, mambo mangapi? Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika mambo mangapi? Katika yote unayoyapitia, Mungu anahitaji akupitishe katika makusudi yake mema, ili baadaye utokezee ukiwa mshindi hatimaye. Acha woga. Na watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawawezi kujaribu mambo. Mchungaji Semba ameongea vizuri sana habari hapa ya uchumi, mtazamo wa uchumi. Mtu anaogopa kujaribu, anaogopa kujaribu, anaogopa kujaribu. Sasa mimi ninaongea na wewe, sikutana wale wazee wangu walionizaa, utauliza, watakwambia mimi nimeuza karanga. Habari ya kwako. Mimi nimeuza skonzi na nilikuwa napika mwenyewe hivi kabisa.
Na karanga nilikuwa nauza, nilikuwa napima na vizibo, visoda. Wewe umewahi kuona shilingi 5 ile yenye mkungu wa ndizi? Ndio ilikuwa tunauza wakati huu. Lakini nilikerwa na ile tabia ya watu wanaosema nionjeshe, nionjeshe, nionjeshe mbili, nionjeshe, nionjeshe. Ikanikera. Lakini nikawaza nitaikwepaje hii nionjeshe? Nikaona cha kwanza kabisa lazima niangalie nionjeshe inanipotezea karanga kiasi gani. Kwa kila nikisema, mtu akisema nionjeshe nampa, ila na hesabu 2. Nionjeshe na hesabu 4. Kwa hiyo mwisho jioni najua kabisa nionjeshe zilikuwa ni ngapi. Sasa wakati nimenunua karanga mpya kwenye zile glasi, mnakumbuka glasi zile za njano zenye nyota nyota zile za kupimia maharage, hizo hizo glasi zangu kadhaa hizo cha. Sasa nikachukua nikahesabu nikahesabu nikagundua okay, nionjeshe inanipotezea robo glass. Sasa nitaiepukaje nionjeshe? Nikagundua mjomba wangu alikuwa na duka anauza sukari, na katika ule mfuko wa sukari ndani yake kuna vifuko vya nailoni, mnafahamu vizuri. Nikaenda nikamwambia mjomba, nakuomba ukishamaliza sukari, safleti lako la nje mimi sina haja nalo, mikale kandani ndo nakutaka. Akaniambia nitakuwekea. Hajui natengenezea nini, akanipa. Nikaenda nikakafua vizuri, nikaanika kakawa kasafi. Nikachukua kibatari na msumeno ambao baba yangu anautumia kukatia visigino vya viatu vya kike vile virefu. Ile ndio naweka kwenye kibatari, nikaanza kuchomelea, nikatengeneza vimfuko vya karanga. Kwa hiyo nikaanza kupima kizibo kimoja na kunja na chomelea, pima na kunja, hivyo hivyo. Nikaweka hapa kwenye kifua changu hapa, naenda kuuza karanga. Mtu akisema tu nionjeshe, namwambia zimefungwa. Haleluya. Zimefungwa. Kwa hiyo nikakomesha nionjeshe. Sikiliza. Katika maisha yako, kama utakuwa ni mwoga kujaribu mambo, hutafika popote. Hakikisha unakuwa na ujasiri wa kujaribu mambo. Jaribu. Kwani waliofanikiwa wao walizaliwa na mafanikio? Hujagundua katika familia moja mnazaliwa watoto 7, lakini unakuta mmoja anafanikiwa kuliko wengine, tena ni watatu, mwingine ni wa mwisho pale nyumbani. Tulitarajia huyu wa kwanza kuona jua angechangamka. Samahani kama ni mzaliwa wa kwanza. Lakini nini? Ni ule woga, nikijaribu hiki sijui itakuwaje, nikijaribu hiki itakuwaje. Unaanza kuwaza vitu vibaya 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 tu. Daudi alikuwa na mtazamo chanya. Haleluya. Mungu anahitaji akupitishe katika maeneo ambayo anakufanya kuwa imara baadaye. Wakorinto wa kwanza 10. Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Haleluya. Najua kuna mtu ananitazama, una msongo wa mawazo, unawaza mambo unayoyapitia. Hata kuna wakati mwingine unaangalia mhubiri hivi, unamtazama. Watu wakikuangalia wanafikiri unasikiliza mahubiri kwa makini, kumbe unawaza vitu vingine kabisa. Yaani kuna saa unatazama hivi, nikitoka kwenye mkutano wale wasakosi watakuwa hawajanisubiri, hawajafika kweli. Yaani una mawazo. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu. Hii statement ambayo nakwenda kuiongea sasa hivi, unaweza usikubali ila ukaiamini. Kuna siku utanitumia ushuhuda. Kuna wakati hata huo mkopo ulioingia uliingia kijinga. Tuko sawa? Shetani anakudanganya na kuambiaje? Kwa sababu uliingia mkopo huo kijinga, hata ukimwomba Mungu hata kusaidia kupata pesa ili ulipe. Leo na mimi nakwambia, shetani anakuambia uongo. Mtoto wako wa kuzaa akakamatwa ameiba kuku wa mtu, Akaja akakimbilia nyumbani kwako, wanahitaji kumpiga mapanga, unawaambia Mtani wangu mmoja anaitwa Kimaro ananiambia, mchungaji, anakuja mtoto anakimbia eti ameiba, anakimbia anakimbia, kabla ya kumficha namuuliza umeiba ngapi? Ukisikia tu laki, mwambie rudi. Sema ficha mtu aliyeiba kuanzia milioni kwenda juu. Milioni, mwambie ingia. Sikiliza ndugu zangu, narudia hili. Unajua tumemfanya Mungu kama mzee mmoja katili hivi ambaye ameshika kiboko amekaa kwenye kiti anasubiria tu ukosea afanye nini? Akuchape. Sio design ya Mungu tunayemtumikia. Nenda mwambie Mungu, nimekosea, nisamehe, nionyeshe njia, natokaje hapa? Mungu atakuonyesha njia. Akikuonyesha njia ukitoka, usirudie tena. Mshike mkono jirani yako, mwambie usirudie tena. Sikiliza. Mara nyingi sana ukiona mtu amekaa mahali ameshika kama huyo alivyoshika kichwa namna hiyo, jua katika ubongo kuna vikao. Ukiona tu mtu amekaa ameshika tama hivi, jua kuna nini? Kuna vikao. Sasa samahani, kuna tama za aina. Ukiona mtu ameshika shavu, ina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza, huenda ana huzuni. Maana ya pili, huenda anatafakari. Kwa usije ukaona mtu amefanya hivi ukaanza kumtabiria ovyo. Acha mpaka akuambie. Ila ukiona mtu ameshika tama upande wa juu namna hii, maana yake kuna kamzigo kichwani, kama ingeliwezekana katoke nikapunguzie kwenye huu mkono, kangetoka, lakini ameendelea kushika. Nakupa habari njema. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambao unakulemea? Yeye atakupumzisha. Chagua mwenyewe ni mtazamo gani ambao unakwenda nao. Chagua mwenyewe. Kuna bwana mmoja anampenda sana, anaitwa Sir Winston Churchill. Anasema, mtu aliye hasi huona ugumu katika kila fursa. Mtu aliyechanya huona jawabu kwa kila ugumu. Kama hujaelewa punga mkono, nitarudia. Sawa sawa, narudia tena. Mtu aliye hasi huona ugumu katika kila fursa, ila mtu ambaye ni chanya katika ubongo wake, yeye huona jawabu kwa kila ugumu. Jiwe kubwa liko hapa, mlete mtu ambaye ana mitazamo hasi, kwambia tuache tu, ni kubwa, tuondoke. Mtu chanya anatazama, anakwambia tutafute miti, magogo makubwa, tuchome moto, tutafute nyundo, tuponde. Wewe kwa nini hujatoboa mpaka leo kwenye maisha yako? Hata biashara unayofanya unainenea vitu vibaya. Sijui nitatoboa. Haya, tuone. Ngoja tu nijaribu. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sasa nitafanyaje? Baraka itashuka saa ngapi? Na sikilizeni. Kuna ile habari kila wakati unatamani ukutane na mzee wa kanisa, mwinjilisti akuombee. Nikuambie leo, hata kama akuombee kiasi gani, kama hujabadilisha mtazamo, ni sawa na mtu anayechukua maji anaweka kwenye ndoo iliyotoboka toboka, yatatoka tu. Angalia Daudi anavyosema. Daudi kabla ya jambo lolote alikuwa anajibariki yeye. Ngoja nikupe mfano wake. Hakika wema na fadhili zitafanya nini? Siku ngapi? Unaelewa maana ya wema? Yaani Daudi anajitamkia, anasema mimi ni mtu wa vitu vizuri vizuri. Haleluya. Lakini anasema mimi ni mtu wa kufadhiliwa. Hamjaelewa vizuri. Nenda mkaangalie jamaa kabla hajafa. Dhahabu iliyotumika kujenga hekalu ambayo Suleiman alitumia hakukusanya Suleiman, ni yule mzee. Yule mzee dhahabu zinakuja na zingine hakuomba mtu, walikuwa wanamletea tu. Watu wanasikia tu Daudi, tukamsalimie. Huendi, yaani huwezi kwenda kumsalimia mfalme na mikono mitupu. Alafu kwanza unaangalia status yake. Jamani, tuongee tu kweli, tuache unafiki. Mtu anamiliki benzi, unampelekea zawadi ya 10,000. Inawezekana kweli? Yaani unaanza kuwaza hivi mtu nimpelekee? Daudi ndivyo alivyokuwa. Sasa unaweza ukasema mchungaji, maana yake ni nini? Huwezi kuombewa na kubarikiwa kama wewe unajilaani wewe wenye umeshajiita mtu wa shida na majina ukajiwekea matatizo. Unaulizwa vipi, unaendeleaje? Kila kukicha heri ya jana. Mtu akikuuliza unaendeleaje, mwambie Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mbona nakuona bado unatumia baskeli? Mwambie mimi mafanikio yangu hayapimwi kwa vitu nilivyo navyo, yanapimwa kwa nani niliye naye. Huyo nikiwa naye na kila kitu. Haleluya. Badilisha mtazamo. Haleluya. Samueli wa kwanza 31 fungu la kwanza. Sikia haya maneno. Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Jamani, hiyo ni habari njema au ni habari mbaya? Kwa sababu ya woga wa mtu mmoja. Angalia fungu la pili. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Fungu la tatu. Tena vita vilikuwa ni vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Woga unampata kiasi kwamba anashindwa kabisa hata kujitetea. Kuna video moja nimeshindwa kuonyesha kwa sababu sijajua nani aliitengeneza ili nipate mamlaka ya kuonyesha hadharani. Ni mnyama ambaye tumemzoea sana, wanaliwa sana na simba, wanatembea wengi makundi, tunawahitaji wale nyumbu. Nyumbu alikuwa amekamatwa na simba, huenda mmeiona hiyo video wakati fulani. Nyumbu unamwona kabisa ameishiwa nguvu kabisa, ametulia pale chap. Yaani hata mimi nilivyomuona nikasema simba anakula. Dakika za kuhesabu, nyumbu alichomoka. Nikwambie, hata kama shetani amekugaragaza mpaka chini, usikubali kushindwa. Yaani hata kama unajiona uko chini kabisa unagaragara pale, acha habari ya kusema kwa kweli mwaka huu ameniweza, sina hata pa kupumulia. Mwambie shetani, nakupa taarifa, niko vile vile. Atakandamiza, mwambie sijapungukiwa, niko pale pale, mpaka shetani atasema nimeminya, nimeminya, nimechoka, bora niondoke. Atafunga virago, ataondoka. Haleluya. Sauli kwa woga akapigwa mshale. Biblia inasema tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata hata akafadhaika. Ninamuomba Bwana wapiga upinde wasikupate. Ninamuomba Bwana washambuliaji wasikuguse. Fungu la 4, ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Siku zote watu ambao wana mitazamo hasi wanatamani vifo. Hujanielewa? Anasema bora nifanye nini? Nife. Yule bwana akakataa, lakini huyo mchukua silaha zake akakataa kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia akafa. Mwandishi huyu nampenda sana, anaitwa Ellen Gould. Nampenda sana. Nataka nitafsiri kitabu chake kimoja kinaitwa Mind, Character and Personality Book 2.
Sikiliza vizuri anachokisema, kitabadilisha mtazamo wako. Shetani akija na mashaka yake na kutokuamini, funga milango ya moyo wako, fumba macho yako ili usitazame kivuli cha ubaya. Haleluya. Kumbe shetani huwa anakuja amebeba kafurushi kanaitwa kutokuamini, kengine kanaitwa mashaka, anakabeba. Akija nako anakuambia huyu, funga milango ya nini? Ya moyo wako, mwambie siruhusu mashaka. Lakini namba mbili anasema fumba macho yako ili usione kivuli. Mnakumbuka nilisema hapa shetani hawezi kusoma nini? Ubongo. Cha kufanya ni nini? Analeta vivuli. Analeta biashara hii utaingia hasara. Kakivuli kanapita. Unaanza kukatazama kale kakivuli, unakatazama nena na kanajua, kumbe kamemkolea, anakarudisha. Wewe unauza ndizi, anakuonyesha ndizi zilizooza. Anakuonyesha kabisa. Alafu anakupigia na mahesabu na hasara utakayopata. Sema, kweli. Alafu unaenda kama vile umechukuliwa na usingizi kabisa. Unashtuka, mbona ndizi zangu hazijaoza? Lakini haya mawazo yanavyokuja, kuna muozo unakuja tunavyo. Sikiliza hii ya pili anayosema huyu mwandishi mzuri. Sikiliza hii. Anasema kwenye kitabu hicho hicho, anasema usimfurahishe shetani kwa kusimulia shida zako kubwa zinazokukabili. Umeisikia vizuri eh? Ukisimulia shida ambazo zinakukabili, shetani anafanya nini? Anashangilia. Nani? Mama Boke, njoo nikwambie, msinione mwenzenu hivi na matatizo. Navumilia tu. Nini anayokukumba? Kaa nikusimulie. Mkiona watu wanapumua, mjue tu ni neema ya Mungu. Sasa unachomekea neema ya Mungu ili uhalalishe stori zako. Sikiliza huyu mwandishi anaongeza neno hili tena. Sikiliza kitabu hicho hicho. Oh, nilisahau kuambia ukurasa jamani. Ni ukurasa wa 794 kwa wale ambao mnafuatilia. Sikiliza ya maneno. Kila ufanyapo hivyo, ukisimulia mambo yako yanayokusibu makubwa makubwa, kila ufanyapo hivyo, shetani hucheka kwa vile nafsi yake inakutawala na macho yako hayamuoni Yesu. Kwa hiyo ukihitaji shetani acheke kabisa, afurahie, simulia mambo yako mabaya. Mwaka jana nilipofanya hivi vikaharibika. Mwaka huu nikasema kwa neema ya Mungu nitajaribu. Ulipojaribu vikaoza vyote. Sasa umeamua sifanyi tena, kama nikufa bora nife tu. Shetani anapiga makofi, sema safi kabisa, nimempata, hivyo ndivyo ninavyotaka. Sikia, kila unapopambana na ugumu wowote, acha kuangalia ule ugumu, mwangalie Yesu anayeshinda. Habari ya kila siku, kila wakati unapiga magoti tunamwambia Yesu, kuna hiki kinanikabili, kinanikabili, kinanikabili. Kuna wakati inatakiwa ustop. Nisikilize vizuri, kuna wakati inatakiwa ustop. Acha kumsimulia tena Yesu mambo yako mabaya, ila nenda kwa mambo yako mabaya yasimulie habari ya Yesu wako. Nenda ukabii kabisa, kila siku ni hasara. Sasa we hasara, nakwambia ninaye Yesu. Haleluya. Warumi 8, nakwenda kumalizia sasa. Warumi 8, Warumi 8, sikiliza vizuri. Warumi 8 37 na 39. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala mwenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. Hakuna cha kukutenga na upendo wa Kristo. Ukiwa na Yesu Kristo una kila kitu. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame. Daudi alikuwa na mtazamo tofauti na Sauli.
Leo nimekuja na kauli moja tu. Badilisha mtazamo wako. Haleluya. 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 Kuna watu najua kabisa wamesikia mafundisho haya kuanzia mwanzo na wako tayari kubatizwa, lakini hajanyosha mkono wala hajaandikwa jina. Kwa nini? Ana mtazamo hasi kwenye ubongo wake. Anachowaza ni nini? Nikibatizwa ile kazi yangu itakuwaje? Nikibatizwa familia yangu itakuwaje? Nikibatizwa watasemaje? Nikibatizwa mchungaji wangu atasemaje? Nikibatizwa familia itasemaje? Maana tuna dini yetu ya familia. Nataka nikwambie, mtazamo hasi utoe. Saa ikifika ya hukumu, hutaambiwa dini yenu ya familia ni ipi. Utasimama wewe kama wewe. Mungu atusaidie sana. Fumba macho yako. Ungama kwa mtazamo mbaya ambao ulikuwa nao, lakini fanya maamuzi leo ya kumfuata Yesu, haijalishi gharama. Hata kama watakucheka, usitishiwe, kuna faida mbele, nayo ni uzima wa milele. Kama uko tayari na ujasiri wa namna hii, unasema niko tayari kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Asante sana. Kule kwenye vituo, nyosha mkono wako, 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 nyosha mkono wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wengi ambao leo wamebadilisha mitazamo yao, wako tayari kubatizwa, haijalishi matokeo yakoje, maana kwako ni ushindi siku zote. Watunze na kuwalinda kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.